Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, naomba dakika zenu 5 inshallah tuende kwenye kipindi chetu kizuri sana cha leo. Kitamfundisha kila mtu kwa kadri atakavyokipokea. Taban, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Siyadatul hudhur wa jamu saimin. Ndugu zangu, mezani tumeendelea kuwasoma masahaba radhiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Jana kwa wale ambao walikosa maskini walipata musiba mzito, kwa sababu jana shekhe tulileta sahaba mtoto na baba, baba na mtoto, mapambano mazito, wanasutana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasutana mtoto na baba mtu, wanasutana, wanasinkulana mbele ya Mtume kuhusu mambo mbalimbali yaliyokuwa yanahusu Uislamu. Jana wallahi hata ikitoka ile kwenye vipindi vyetu, basi angalau wale walioikosa wasiikose kwenye vipindi vile, tuifuatilie sana. Sahaba mtoto mdogo anaitwa Umair ibn Saad akimsuta, akimuumbua baba yake mzee Julasa ibn Suwaid. Habari hizi jana zilikwenda vizuri sana, na tukajifunza mambo ya ujasiri, tukajifunza jinsi ambavyo kumbe maadui zetu ni wale ambao marafiki zetu, ni watu wa karibu yetu. Mtu ambaye anakuchekea, mtu ambaye anajifanya anakupiga, mnapata ile hug, anakukumbatia, mtu ambaye unahisi labda ndio atanifaa wakati wa matatizo, kumbe ndio ambaye anaweza akawa ndio chanzo cha matatizo yako mengi yanayokutokea. Hayo tuliyaona jana. Inshallah mrudie kule. Man arada almazid fa alayhi bi YouTube, atakitaka ziada ya haya aende. Sasa leo namleta sahaba mtukufu mzito, anaitwa Hussein, sio Hussein, Hussein kwa swad, Hussein ibn Qais ibn Zaida. Huyu sahaba jina lake ile hajulikani kabisa, anaitwa Hussein ibn Qais ibn Zaida. Ni jina ambalo haujawahi kulisikia popote nafikiri, kwa sababu jina lake analojulikana zaidi sio hilo. Anajulikana kama Abdullahi bin Ummi Maktum, ndio jina maarufu, na kwenye vitabu na sira ameandikwa hivyo, Abdullahi ibn Ummu Maktum. Huyu sahaba mabwana ana mengi ya kujifunza na ana rekodi za kipekee yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba ana tabia njema kuliko mtu yoyote, na Mungu amemsifia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe upo kwenye kilele kabisa cha tabia nzuri. Kama zikitajwa tabia, idha dhukira ulama wa idha dhukira, sema araha baraha kankara kara karimandara, idha kana almakhaliq kulluha, idha kana almakarim dhukirat fa innaka fika yudrabu almathal. Kuna lugha fulani ya Kihimri ya hapa panaitwa wapi Ethiopia, wanasema araha baraha kankara kara karimandara. Maana yake kama kuna mtu ana tabia nzuri au ana mambo mazuri, basi yote yale mazuri yanaanza baada ya kwamba mtume ameshavuka. Yaani mazuri yote yote tunayopata ni baada ya kwamba mtume yuko juu ya hayo. Kama ni tabia, yuko juu ya tabia zote. Kama ni upole, yuko, yani almradi. Sasa mtume pamoja na yote hayo, huyu sahaba kwa mara ya kwanza alivunja rekodi ya mtume kwenye tabia. Mtume amelaumiwa na Mungu min fawqi sab'i samawati wa kana alquran yutla ila an yartha Allahu al-ardh wa man 'alayha. Mtume amelaumiwa na Mungu mbingu ya saba, na Mungu akaifanya kuwa ni Qur'ani inasomwa mpaka leo na itasomwa mpaka kiyama kinaondoka. Maneno ya huyu sahaba yalichukuliwa lawama za sahaba huyu Mungu alizomlaumu mtume ni Qur'ani, imo ndani ya Qur'ani. Amevunja rekodi ya mtume kwa mara ya kwanza na ya mwisho. Mtume kama tunasema alitereza, tunaweza tukatumia neno hilo, au kulikuwa na hekima Mungu aliyoitaka. Kwa sababu siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sheikh yalla sultan, siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa mwanzo wa Maka, Uislamu wa Maka, Uislamu unahitaji watu. Mtume anajaribu kuwashawishi watu waingie kwenye Uislamu, lakini watu vikwazo ni vingi.
Siku moja akapata bahati ya kuwapata watu wazito, kwamba hawa bwana nikiwapata hawa wakiingia kwenye Uislamu, nyuma yao kuna wafuasi wengi, kuna wapambe wao wengi na machawa wengi wataingia kwenye Uislamu. Akapata bahati akakutana na mtu mmoja tu Abu Jahali maarufu, mnamfahamu sana kwa kumsikia, Umayya ibn Khalafi na Abbas ibn Abdul Muttalib. Walikuwa ni sada Quraish, ni watu wazito kwenye kabila la Quraish mjini Makka pale pale. Tena wanakaa karibu na msikiti wa Makka. Sehemu aliyokuwa anakaa Abu Jahal, siku hizi ndio vimejengwa vyoo vya Makka. Yaani vyoo vya watu wa Makka, ukienda kule, ukienda kwenda msalani, unakwenda sehemu ambayo ndio kulikuwa na nyumba ya Abu Jahal. Mambo makubwa. Mungu amemdhalilisha mpaka nyumba yake imekuwa choo sasa hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa alikuwa ni mtu wa jirani sana, mtu mzito mkubwa na anatajwa, anatajika. Umayya ibn Khalaf ni mtu ambaye nitakwambia nini bwana. Haya, Abbas ibn Abdullah. Kwa hiyo mtume amewakusanya wale pahala, anaongea nao, nao inasemekana aqrabu ila alislam, yani walikaribia, yani kama labda sio yule kuingilia mambo, labda wangekuwa Waislamu. Walikaribia kabisa, mtume alikuwa anakaribia kuwashawishi. Mara akatokea huyu bwana Abdullah ibn Ummi Maktum, Husayn ibn Qais ibn Zaida. Alipokuja yule alikuwa ni dharir, rajul a'ma, alikuwa ni kipofu. Huyu namzungumzia hapa bwana ni kipofu. Ni kipofu. Ulemavu wake yeye ni ulemavu mkubwa kuliko ulemavu wote duniani. Mtu anaweza akawa na ulemavu wa kutokusikia, akawa na ulemavu wa kutokusema, akawa na ulemavu wa mguu, wa mkono, lakini mabwana ulizeni ile ulemavu wa aina yote, sio ulemavu wa kutokuona. Ulemavu wa kutokuona mpaka Mungu amesema yeye, man akhadtu indahu alhabibataihi fala jazaa illa aljanna. Mungu anasema katika hadithi al-Quds. Tena ilikuwa ni kwenye habari ya huyu huyu bwana Abdullah ibn Umm Maktum. Mimi nikichukua macho ya mja wangu nikamtia upofu, hakuna malipo ya badala ya upofu isipokuwa ni pepo tu. Yaani Mungu hawezi kuahidi chochote. Ukiwa hauoni, Mungu akachukua vipenzi wa viwili, malipo yako mtu, Mungu anasema ni pepo, kwa sababu wewe yani dunia yote mpaka unaondoka utojua sikia uraha yake. Wewe utakuwa unasikia tu kwamba bana dunia hivi. Yaani hata kama ukisema yule kipofu bwana anajua kabisa mpaka sauti za watu. Ukifika kwa fulani, ukishika hivi anasema 10,000. Yale ni maneno tu, lakini bado ladha ya dunia hajaiona. Hajaiona shekhe. Hata ana mke mzuri, ana maugujiga mnao logalikumkila huwe, bado hawezi kuona. Mnayeona ni nyewe wengine, anafaidi huyu bwana wallahi alazim. Lakini yeye hajui chochote maskini. Kwa hiyo mtu akichukuliwa macho yake, Mungu anasema anadhamini pepo yake. Huyu Abdullah ibn Umm Maktum alikuwa ni kipofu. Sasa alipokuwa anamsogelea mtume, yeye hajaona kama na watu mtume, akamwambia mtume, qaribna, naomba unishike. Yani alikuwa anaomba mtume kwamba anyanyuke akamshike kwa mikono ili ampe sehemu ya kukaa, kwa sababu yeye anahisi anaweza akawapamia watu, akawakwaruza watu. Kwa hiyo kwa sababu amesikia sauti ya mtume, akasema, akamuita mtume, naomba unichukue uniweke karibu yako, kwa sababu wewe ndio unaona nafasi iko wazi. Mtume akana huyu sasa ndo anakuja kuvuruga kabisa. Alafu sasa alikuwa ni unajua vipofu na pia alikuwa maskini. Kwa hiyo sio mtu wa mvuto kwa hivyo. Yaani hana labda amevaa vizuri, labda sijui ananukia maperfume mazuri. La, ni mtu tu wa kawaida sana. Kwa hiyo mtume akaona, huyu bwana sana anakuja kunivurugia, maana hawa ni matajiri, ni viongozi, ni watu watukufu, watu wenye heshima maarufu. Wakishaona tena huyu amekuja mchafu mchafu ananifuatafuata mimi, watasema huyu bwana watu wake ndio sisi hatuwezi kushirikiana na watu wa hivi namna. Bwana tuondokezeni bwana. Kwa hiyo mtume abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Tadhkuruna ya jamaa hadhihi sura wa hadhihi al-ayat. Mabwana mmekumbuka sasa habari ze? Hii ni lawama. Utiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min fawqi sab'i samawati. Na hata mtume mwenyewe alikuwa kila akimuona anawaambia watu, hadha alladhi atabani rabbi fihi, jamani huyu mnayemuona ndiyo yule ambaye Mungu amenilaumu kwa ajili yake huyu. Kwa hiyo huyu ana ulinzi wa kila aina kwangu, huyu amepelekea mpaka Mungu mimi amenilaumu. Atabani rabbi, Mwenyezi Mungu amenitia kasoro, amenitia illa kwa huyu bwana. Kwa hiyo huyu bwana sitaki apate tatizo tena, nsini yakanikuta tena, yasije yakanikuta mengine tena. Alikuwa anamkaribisha sana.
Kwa hiyo huyu bwana alifahamika sana kwamba jina lake ni Abdullah bin Ummi Maktum. Mama yake anaitwa Atika. Atika Al-Makhzumiyya, binti Abdullah Al-Makhzumiyya. Mama yake anaitwa Atika, lakini alifahamika kama Ummu Maktum. Sasa nini nataka kusema? Abdullah bin Ummu Maktum alihama, ni katika watu wa mwanzo kabisa kuhama Makka. Alihama na Umair, na Mus'ab bin Umair, safiru fil Islam, mtu wa kwanza kuwa balozi wa Kiislamu kwenda kuwakilisha Uislamu kwenye nchi nyingine, Mus'ab bin Umair. Kwa hiyo alihama naye huyu bwana akiwa ni kipofu, na huyu bwana ana rekodi ya ajabu katika waadhini wa Mtume, watoa adhana wa Mtume. Mtume alikuwa na watoa adhana watatu maarufu, Bilal ibn Rabah, wa pili alikuwa ni huyu bwana mkubwa Abdullah bin Umm Maktum, kipofu, lakini ndo alikuwa muadhini wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na bwana mmoja anaitwa Ibn Abi Mahdhur, naye alikuwa anaingia wakati fulani, mtu watatu, ni watatu tu walikuwa waadhini wakati wa Mtume. Na huyu Abdullah alikuwa hakai karibu. Siku moja amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ya Rasulullah, kama tarani ana rajul darir, ana rajul a'ma wa tariqi dhata hawi wa widian. Mtume, mimi ni mtu kama unavyoniona siku zote ni kipofu, sioni, lakini pia ninapokaa nakaa mbali nje ya mji, na njia yangu mimi ninayopita ina mabonde, dhat alwidian, ina mashimo na macorrugation kama hivi unavyoona hapo hivyo. Sasa napata shida kuja msikitini, napata shida sana kuja msikitini. Je, hal hunaka rukhsa ya Rasulullah an usalli fil bait? Kuna rukhsa ya mimi niwe naswalia tu nyumbani? Napata shida sana mimi kipofu mpaka kufika hapa msikitini napata tabu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi, isma'i wa'u, sikilizeni majibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni bil mu'minina raufur rahim. Mtume ndio mpole mpole kuliko wapole wa kibinadamu. Ana waumini anawahurumia sana, lakini kwa uzito wa swala ya msikitini Mtume alisema hakuna ruhusa ya wewe kipofu kuswalia msikitini, lazima unasikia adhana. Akasema nasikia adhana. Akasema basi qudhiya al-amr, kama unasikia adhana hakuna ruhusa ya mtu kuswalia nyumbani. Mtu ukisikia adhana mabwana, ruhusa ya kuswalia nyumbani huna, kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake unaonekana una ujirani na msikiti, wewe una ukaribu na msikiti. Sasa kama kipofu kazuiliwa asiswalie nyumbani kwa sababu anasikia adhana, sikwambii wewe shoga yangu, ndugu yangu, my brother, sikwambii kwamba unaponea wapi swala msikitini, utasingizia unaona bana, huyu kuna hatari huyu, akaanza kuwa aswali msikitini huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu baskeli itaibiwa, kwa sababu kingamuzi kitaibiwa, kwa sababu ndizi za mkewe zitaibiwa, kwa sababu atasingizia singizia mambo yake. Na msikiti huyu bwana pale anapokaa nyumba ya nne tu msikiti, lakini kuna hatari ya kutokuswali. Watu tunaamini katika vitu mambwa, wao bwana nje na mbwa sana, mimi sina msikitini. Ah bwana, unajua sasa hivi giza sana. Ah unajua sijui shekhe ule msikiti bana. Huwa Abdullah ibn Umm Maktum kipofu, Mtume anazuia asiswalie nyumbani kwa kusikia adhana. Unaponea wapi? Wapi unafeli ndugu yangu? Mtume amesisitiza swala ya jamaa msikitini. Na huyu alikuwa ni mwadha, akamwambia sasa wewe, kwa sababu kwanza wewe ni mwadhi, kwa hivyo wewe ndio utakuwa unatoa adhana ya kwanza. Sasa alikuwa yule bwana mkubwa anaondoka saa nzima nyumbani kwake, anajivutavuta mpaka msikitini. Tena wakati huo swala ya alfajiri, swala ya alfajiri mpaka leo Maka, ukiwa Maka na Madina, swala zake adhana zinakuwa ni hizo. Inaanza adhana ya kwanza labda saa 9, anatoa adhana Allahu akbar, Allahu akbar. Mnaangalia saa pale, unaona kumbe saa 9. Kama una mambo yako unaendelea nayo, unakwenda ikifika saa 10 labda na nusu, saa 10:30 ndio inatoka tena adhana ya pili, Allahu akbar, Allahu akbar. Unajua hii ndio adhana ya swala mpaka leo. Lakini waasisi wa mambo ni huyu Abdullah ibn Umm Maktum, ndio ambaye yeye alikuwa anatoa adhana ya kwanza usiku, ametoka nyumbani kwake kipofu, anakuja anatoa adhana ya kwanza, na mpaka Mtume wakawa anawaambia watu kwamba idha sami'tum Ibn Umm al-Maktum, mkimsikia Abdullah ibn Umm Maktum anatoa adhana mwezi wa Ramadhani, swala ya usiku, fakulu, anzeni kula daku. Huo sasa ni muda wa kula daku, kuleni daku, kuleni daku. Wa idha sami'tum Bilal ibn Rabah, mkimsikia Bilal ibn Rabah, Bilal ibn Rabah mkimsikia anatoa adhana, fa amsiku, sasa jizuieni, muda wa kula daku umeisha, maana sasa alfajiri imetokea. Kwa hiyo ilikuwa ndio record, ndio saa zao. Wakimsikia Abdullah ibn Umm Maktum, Allahu akbar, Allahu akbar, Abdullah ibn Umm, maki sauti zinajulikana. Kwa mfano mzee Jumani akitoa adhana yake akasema Allahu akbar, unajua tu kama mzee J huyo. Sasa unajua kabisa hapa shekhe ni mzee J. Adhana zinajulikana shekhe. Adhana za watu zipo na kuna adhana za mradi tu. Sawa. Sasa wale walikuwa wanatoa adhana nzuri, lakini kila mtu anajulikana adhana yake. Akitoa tu sasa Umm Maktum, Allahu akbar. Kama ni Ramadhani watu wanakula. Kama ikitoka ya Bilal watu wajua tayari muda wa kufuturu umeisha. Sasa hivi tunatangaza muda wa kula daku hapa, tunasema kwamba saa 10, saa 10:30 mpaka saa 10 kamili, maana saa 11 kamili mpaka na dakika 5 dakika 10 unakuwa umemaliza. Lakini sisi tunajiendea tu, hatuna adhana. Lakini wale maswahaba walikuwa wanatumia adhana. Ushanifahamu eh? Wanatumia adhana. Kuna sasa huyu Abdullah ibn Umm Maktum ni katika watu wakubwa, watu wazito, watu wa kujifunza, na hasa kwenye eneo hili ambalo nimetoka kulisema hivi punde kuhusu watu kwenda msikitini kujibia adhana. Adhana inatoka wewe uko ofisi hapa, au udhuru wako unakuwa kama bosi asinione. Bosi alisema kwamba lazima tunaenda. Ndio udhuru huo. Mtu kipofu anaambiwa atoke huko kwenye mabonde na ma corrugation aje msikitini kwa sababu tu amesikia adhana. Wewe unaisikia adhana unasingizia kwamba kipindi kitanipita, unasingizia kwamba bana kuna dili langu. Kuna watu wanakaa pale kwa Chidi, wanakaa wanacheza draft Waislamu mpaka adhana zote za duniani zinaisha. Waislamu Sheikh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wanatoka Bwalo kule usiku, wakati fulani hapa kuna giza nene. Hawa wazee wanatoka kule juu kabisa kule, mimi natoka Mtendeni, nusu mwisho wa dunia. Watu wanatoka wapi? Lakini kuna watu shekhe hapa inatolewa dhana hawaswali. Sisi hatuna mamlaka ya kuwapiga, hatuwezi sema tukawafukuze watu au tukaanze kufanya nini, lakini kama kuna mtu anaweza akawafikishia, awaambie jamani, wanapata hasara kubwa sana. Adhana inatolewa msikitini, wewe mpaka inaisha hujaswali. Kipofu anaambiwa hauna ruhusa ya wewe kuswalia nyumbani kwa sababu unasikia adhana. Mwisho kabisa, Abdullah ibn Umm Maktum ni rajulun dharir, hilo halina shaka. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na Zaid ibn Thabit. Huyu ni sahaba katika waandishi wa wahyi, waandishi wa Qur'an, Zaid ibn Thabit. Mtume akamwambia Zaid ibn Thabit anasema amla alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliniambia nianze kuandika Qur'ani. Akanambia kwanza, aliniambia nisogelee, nikamsogelea, akaweka mapaja yake kwenye mapaja yangu, nikasikia uzito ambao kwa kweli sio wa kawaida. Baadaye Mtume akanambia andika Qur'ani, akaisoma. Abdullah ibn Umm Maktum amekaa pembeni. Inasema la yastawi alqa'iduna min almu'minina walmujahidun. Inaendelea aya kwamba hawawezi wakawa sawa waumini wale ambao wanaswali au waumini ambao wanakwenda kupigana kutetea Uislamu au waumini ambao wanatoa sadaka, alafu wawe sawa na muumini ambaye wakati wengine wanatoa sadaka yeye hatoi, wakati watu wanaenda kwenye vita kutetea Uislamu yeye haendi. La yastawi alqa'idun min almujahidina wal min almu'minina walmujahidun, hawezi kuwa sawa. Hata hapa msikitini haiwezekani mtu ambaye ameswali ametoa 1000 yake ukawa naye sawa wewe ambaye hujatoa 1000, haiwezekani. Haiwezekani mtu aliyeswali hapa ametoka mbali akawa sawa na wewe labda uliotoka nyumba tatu hapa, haiwezekani, mnapishana kikawaida, ndio ilivyo. Sasa alipokuwa anaisoma aya hii, Abdullah ibn Umm Maktum akamuuliza Mtume, umesema hawawezi kuwa sawa Waislamu waliobakia majumbani na waliokwenda kutetea Uislamu. Mimi ni dharir, mimi ni kipofu. Sasa kosa langu ni nini? Mimi nabaki nyumbani kwa sababu nina dharura, mimi nina matatizo. Kwa hivyo unaposema waumini hawawezi wakalingana, wanaotoa waliokwenda vitani na waliobakia majumbani, mimi kosa langu lipi? Naendaje vitani? Wakati anasema vile, akamwambia Mtume, akamwambia Zaid, usiandike, usiandike. Kumbe Jibril kaja tena, akaja akaileta aya inasema la yastawi alqa'iduna min almu'minin walmujahiduna illa ghaira uli darar. Yale maneno ya bora yakajibiwa pale pale kwamba hawawezi wakawa sawa watakaobakia majumbani katika waumini na watakaoenda kupambana kwa ajili ya Mungu, isipokuwa watakuwa sawa ni wale tu ambao wenye matatizo, wenye dharura, wanaobakia majumbani labda ni vilema, wanabakia nyumbani ni wanawake, wanabakia nyumbani lakini ni watoto, wanabakia nyumbani ni wagonjwa, wanabakia nyumbani kwa dharura fulani ambazo nimelazimika wabaki. Hao na wale waliokwenda wote wako sawa. Hii aya aliyotunusuru sisi wengine wavivu ni huyu Abdullah bin Ummi Maktum na wategeaji, watu wenye dharura, wenye maradhi, watu wenye changamoto ya afya, watu walemavu, nini, wakaingizwa direct kwenye sawa sawa na waliokwenda kupigana vita, kwa sababu hawa kilichowazuia sio hiari zao, bali ni hali zao za kimwili, za kiafya. Aya ikashuka kwa ajili ya Abdullah ibn Ummi Maktum. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anampenda sana huyu. Kila akienda kupigana Mtume, mtu anayemkaimisha madaraka, yake alikuwa anamwachia yule kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum, Hussein ibn Qais ibn Zaida, ndio alikuwa anaachiwa madaraka mara 13. Mtume akienda kupambana huko anamwachia madaraka yeye, bana wewe sasa mambo yote huku mjini utayashughulikia wewe, watu wote utawaelekeza. Kipofu anapewa madaraka, kwa mtu mzito sana. Mtu kupewa nafasi na kupewa uongozi sio lazima mtu uwe unaona busara, akili kichwani kuna vitu. Sio mtu una jicho kubwa lakini hamna kichwa. Hawezi kuachia. Huwezi kupewa madaraka shekhi. Ni afadhali asiyeona mwenye akili kuliko wewe na mamishasha yako na nini na masigara unavuta hadharani. Nani atakuachia madaraka? Nani atakuachia nafasi? Lazima ujituni, uwe na uelewa, uwe na. Kwa hiyo huyu aliachiwa. Na kwenye vita baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalla alayhi, Abdullah bin Umm Maktum aliishi miaka kama 20, 13 hivi baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwaka wake wa mwisho wa 13 ulikuwa ni utawala Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kukatokea vurugu ya Waislamu. Sayyidina Umar akaandika mabarua kuwaomba magavana wote walete jeshi wakaukomboe Faris. Hii Irani mnaiona Irani. Irani na miji yake ya karibu, Azerbaijan, Tajikistan, sijui nini, maeneo yake ya jirani jirani yale, Turkistan na nini. Hii Irani mnaiona hii Tehran, alikwenda kuikomboa akiwemo huyu Abdullah ibn Umm Maktum, na yeye alisema mimi lazima na mimi safari niende. Kweli aya zimekuja kwamba vipofu na nini tunaweza tukabaki, mimi nataka niende. Mimi ninachokwenda kule, mimi sitoingia kwenye safu ya mbali. Mimi nipe bendera tu ya Uislamu niwe nimeshika hivi. Yaani unajua bendera kwenye vita ina hadhi kubwa sana. Hata unavyoona timu za taifa vile zinapopewa ile bendera, nendeni. Timu sijui za netball, za volleyball, timu sijui za walemavu, sijui za mpira wa kwenye wa ufukweni. Ile maana yake ni kwamba ni jeshi. Pale ndio mnakuwa mnapewa sasa rasmi nchi na watambue kama wanajeshi wa eneo hilo. Kwenye michezo nyinyi ndio wanajeshi wetu. Kwenye hivi nyinyi ndio wanajeshi wetu. Kama ni balozi akipewa bendera, maana wewe kwa huko unapokwenda kutuwakilisha wewe ndio mwanajeshi wetu. Bendera ina maana ya utawala wa nchi. Na Mtume alikuwa anatumia bendera kama ndio raya, ndio Uislamu. Sasa lazima mkienda nayo mnakuwa mnaionyesha hivi. Mnapambana na mtu anayeshika ile ndio analindwa vizuri sana. Kwa hiyo huyu Abdullah ibn Maktum alisema mimi nipeni bendera nishike, maana Uislamu ndio tutakuwa nimeushika mimi pale. Tahakikisha walipigana siku ya kwanza wakashindwa kumpata. Siku ya pili, siku ya tatu ndio alikuja akauawa. Tena wakati huo Waislamu wameshawashakaza sana wale maadui, kiasi kwamba mpaka wamewaacha watu mbali huko. Waliporudi wakakuta maiti yake imekumbatia, imeng'ang'ania bendera, mikono yake yote ameibana bendera hapo kifuani. Yaani pamoja na kufa, lakini bado amekufa na bendera yake imeng'ang'ania. Yaani kanga bado Uislamu uko salama. Sio kwamba watu waliichukua wakachana chana wakafanyaje. Huyu ni Abdullah ibn Umm, alikufa shahidi. Kwa hiyo kipofu alikufa shahidi. Kipofu ambao aya zimeshuka juu yake. Kipofu ambayo Mtume amelaumiwa na Mwenyezi Mungu mbingu ya saba. Mtu ambaye aya manne watu wameonyeshwa umuhimu na uzito wa swala tano, kuziswalia msikitini na mengine, hadithu anhu wala haraj. Ongea na mengine mengi ambayo muda umeisha, hatuwezi kuyaendelea, yako mengi sana, yako mengi sana mabwana. Leo mashaallah tumetabaruk, tumejifunza, tumeingia darasani kwa sahabiyun jalil Abdullah bin Ummi Maktum. Mabwana, darasa zetu za masahaba zitaendelea, na leo nimewapa hilo, nimewadokeza. Naomba muondoke na eneo la swala ambalo kipofu amezuiliwa kuswalia majumbani kwa kusikia adhana. Ndugu yangu, kama unasikia adhana akhalafu unatekize, unafanya mimi ngoja tuswali hapa hapa, au ngoja nimalizie mpira wangu. Hivi unaona kesho kutwa kutakuwa na michezo tarehe 29 kutakuwa na Simba na Al Ahly, na Jumamosi Yanga Mamelodi Sundowns, Masandawana. Wallahi kama kuna tarawehi zitaswaliwa misikitini, basi Mwenyezi Mungu hao watu wataingia peponi siku hiyo hiyo. Hiyo siku shekhe, wallahi watokee swali au watu wote ni peponi hiyo siku hiyo. Subhana al-Malik al-Qudus. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. يا مفرق القرآن ويا منزل الفرقان، خالق الإنسان عالم السر والإعلان، أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان، أعنا اللهم فيه وفي غيره على الصلاة والصيام والصدقة وعلى قيام الليل وتلاوة القرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وصدقاتنا وتوباتنا ودعاءنا واجعلنا من عبادك المهتدين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك ومغفرتك يا ربي وأنت أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.